Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha tena ya kupata nafasi nzuri ili tuendelee kuchangia pamoja neno la Mungu kwa njia ya mafundisho mahubiri kwa chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na leo nilipenda tuchangie katika Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 4. Paulo anamwandikia Timotheo mwanaye mpendwa mhudumu, anamkumbusha juu ya habari za nyakati ambazo nyakati za mwisho, namna gani watu watageuka na watakuwa na tabia zitakuwa tofauti kabisa na tabia za wateule, tabia za Wakristo, tabia za watu waliompokea Kristo na tabia za mwelekeo mzuri. Na anamwambia hivi katika Timotheo wa pili sura yake ya 3, anasema hivi kwa Kifaransa: Sache que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Juu ya kwamba katika nyakati za mwisho patakuwa nyakati ngumu. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Anajaribu kumuonesha tabia ambazo zitajifunua kwa nyakati hizo za mwisho. Na Timotheo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mchungaji, na Paulo kama baba yake wa imani, kama kiongozi mkuu wa kanisa, anajaribu kumwandikia mahali alipokuwa, mahali alikuwa kama kiongozi, kama mchungaji. Anamwambia inabidi uelewe nyakati za mwisho jinsi mambo yatakuwevyo katika makanisa, katikati ya Wakristo au walioamini. Utaona tabia hizo na hizo na hizo na hizo, inalingana nyakati za mwisho, sababu kuna roho fulani itatembea, na hii roho inatumiwa na shetani, itatumika ndani ya maisha ya hao waitwao kanisa la Kristo, na watadhihirisha tabia iliyo ngumu sana, na hiyo itafanya nyakati ziwe ngumu na mazingira yawe mazito. Siku moja niliwahi kuuliza nikasema, au nikatafakari nikasema hivi, kweli kama najifikiri ni dunia inageuka au ni watu wanageuka? Naweza kusema kama dunia imegeuka. Tunaona milima, tunaona bahari, tunaona mabonde, tunaona vilele vya anga, tunaona jua, tunaona mwezi, miti, minyama. Na inafikia kutembea vibaya na kwa kiwango kibaya, magonjwa yanakuwa mengi, shida zinatokea kuwa nyingi, vita zinatokea kuwa kubwa, matengano, chuki na watu wengi, vitu vinageuka. Sasa kama hivyo vitu vinaletwa, vinagusa bahari, vinagusa milima, vinaleta vita, ni dunia imegeuka au ni watu wamegeuka? Inaonekana kwamba si viumbe, wanasema creation, sio creation imegeuka, lakini creature imegeuka. Ni yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anaingiliwa na roho ya shetani, inamtumikisha ili aharibu. Nikusema ni watu wanageuka, lakini si mazingira yanageuka. Sasa hapa nyakati zinakuwa ngumu, zinakuwa mbaya kwa sababu ya watu hawa, watu wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujivuna, wenye kujiinua, watukanaji, waasi kwa wazazi wao, wasiokuwa na shukurani, watu wasio na imani kwa Mungu, watu wadanganyi, wasingiziaji, watu wasiojua kuzizuia, watu wenye hasira kali wa kutambusha, na watu wanaochukia watu watenda mema, pia watu waasi, les traitres, watu wenye wanaweza kuasi wengine, na les gens portés enflés d'orgueil, wenye kujaa kiburi, watu wanaopenda anasa kuliko Mungu, watu wanaojifanya kuwa watakatifu kwa nje, lakini ndani yao ni watu wachafu, wabaya. Na anasema hivi, ukiona watu hao ujitenge mbali nao, ujiweke mbali nao. Si watu wa kushirikiana kwa ukaribu, si watu wa kujisogeza kwao, sababu wanaweza kuwa shida kubwa katika maisha yako. Unaweza kuwa na nguvu ya kuwabeba watu, lakini unakutana kama hao watu mlikuwa pamoja na mnachangia imani moja, wao wanakuwa na hii nguvu fulani, na unajikuta kati yao, na wewe unataka uwe kama jinsi utakavyo, lakini hawa hawakukubali. Inabidi ufanye nini? Waepuke kwa muda. Mko pamoja, mmehubiriwa kitu kimoja, mmepokea Yesu mmoja, mnaitwa ya kwamba mnaongozwa na Roho mmoja, lakini unakutana watu hawa wamegeuzwa, wamegeuka, wamekuwa na tabia hizi kwa nguvu. Haibidi kujiacha kubebwa ufanyike kama wao, inabidi uwape muda, ujitenge nao kidogo, ili wasije kukuvuta katika uchafu na udhaifu wao. Sana nilipenda kukazia kwa hii versi ya 3, nasema juu ya calomniateur, msingiziaji. Nilikaa hapa nikajifikiri juu ya neno msingiziaji. Msingiziaji ni kumpelekea mtu au kupangia mtu maneno yasiyo kweli au kumsingizia mtu mambo yasiyo na msingi halisi, kumtungia uongo, ndio inaitwa calomniateur. Na hii ni miongoni mwa majina ya shetani. Shetani ni mdanganyishiaji, msingiziaji, mshtaki wetu. Kazi yake ni kutudanganyishia ili twende kujichonganisha na atuchafue, tujikute ya kwamba hatupendwi, hatuna nafasi, hatuna kibali, hatuna sauti. Tujikute ya kwamba tuko mbali, hata tuwe na nguvu, hata tuwe na cha kufanya. Tunakutana ya kwamba tumesukumwa, tumefukuzwa, tumewekwa kando na waliokuwa karibu na sisi. Juu ya nini? Huyu ametusingizia, ametudanganyishia. Hii ni hali zinatembea sana katikati ya watu wa Mungu, mumajamaa tofauti. Hii tabia ya kusingizia inainuka sana. Kama mtu anaweza kuwa na kibali na amependwa, na mtu anaweza kuwa ana kipawa cha roho, na huku inaleta karibu shetani asifurahii hicho kipawa kijenge mwili wa Kristo, na anashuka, anatua roho yake ndani ya moyo wa mtu miongoni mwa watu kanisani kulingana na udhaifu wake wa mwili, na anampa shetani nafasi. Utaona kama mtu huyo anaanza kusingizia wale watu wenye kipawa wanaoonekana wako na nguvu ya kuweza kujenga wengine kwa sababu ya kuendeleza mwili wa Kristo. Na huyo atakapofanya hivyo anakuwa kibambazi kwa mtu ule, anamrudisha nyuma, anamchonganisha, anamvunja moyo, na anafanya hata wengine wasiwe karibu naye, wajitenge na wewe mbali naye. Hiyo inasimamisha kuendelea kwa viungo vya mwili wa Kristo kufikia kwa hatua ile kulingana na kipawa kilichokuwa ndani ya mtu ule. Sababu ule kama Mungu aliweka ndani utajiri, ni ili mtu na mwingine wakikaa pamoja, wakiishi katika huduma moja, katika jamaa moja, huyu awe faida kwao. Sasa wakati ametengwa, amewekwa nje, amewekwa mbali nao, itakuwa vigumu tena akuwe msaada kwao, sababu wamemweka kando, naye amevunjika moyo, naye amejitoa, na kipawa chake kimepoa. Shetani ni kama amepata ushindi kati ya hao watu, sababu ametumia silaha hii ya usingiziaji na imepata nafasi, na ule mtu amewekwa pembeni na wale watu hawakumpenda tena, naye pia amevunjika moyo, amesema na mimi sitarudi, na mimi ninakaa, na mimi natulia. Wapendwa mnayonifuata, tazama mahali mnapoishi, katika makundi zenu, ndani ya makanisa, ndani ya jamaa za watu wa Mungu. Angalia kama wasingiziaji wameongezeka. Na nilipenda kuambia watu hawa, wajua ukienda kumsingizia mtu kitu sababu umesikia wivu na yeye, sababu haupendi aendelee, angalia kama roho hiyo ni roho ya Mungu. Mungu asingizii, lakini Mungu akija kwetu anafunika aibu yetu, anafunika makosa yetu. Hata kama tungekuwa wenye makosa, yeye amekufa ili tupate nafasi na kibali mbele za Bwana. Ametoa uhai wake ili sisi tuonekane kuwa wenye haki. Aliipoteza mbele ya Mungu ili sisi tukubaliwe kama wana. Hiyo ndio mpango na mawazo ya Mungu kwetu. Lakini kama mtu anakuja hapa kuchongea, kutafuta watu wahukumiwe, watu wasipendwi, wachukiliwe, sio roho ya Mungu, ni mara moja roho ya shetani. Sasa inabidi watu wajichunguze, wasifikiri ya kwamba kuwasingizia watu zaidi ndio ujasiri, ni nguvu ya kuwatenganisha, ni nguvu ya kujipatia nafasi na kibali. Juu ya kwamba mtu hajijengi mwenyewe na haendelei mwenyewe, lakini kila kipawa kinajazwa na kingine na mtu hujengwa na mwingine. Ningetamani katika maasociation yenu, katika jamii zenu na katika makanisa, aliye na roho hiyo ya uchonganishi, aliye na roho hiyo ya kuwasemea wengine uongo, ya kuwachafua wengine kwa uongo, aiache, na kama yupo atubu na ageuze, na baada ya hapo asiwapokei wanayosingizia wengine, ili wapande mbegu ya chuki ndani yake. Ninakutakia usikilivu mzuri, naamini utaenda kutembelea neno hilo, litakusaidia na litakupatia nguvu ya kuwajenga na kuwapatanisha wale ambao wamesingizia, na kuwapa faraja na kuwapatanisha na makundi yao, kuwarudisha katika jamii zao na kuonyesha kwamba usingiziaji ni kipawa cha shetani, ni jina la shetani, na roho huyo hutumika ndani ya mioyo na maisha ya watu kwa sababu ya kuvunja bidii na maendeleo ya wengine. Naamini umenisikia na umenipokea na utakuwa tayari pamoja kutumikia kitu hichi ili kanisa la Kristo liimarike kwa umoja, liimarike kwa ushirika na kufanya kazi pamoja ya kutangaza habari njema na kuacha jina la Mungu litukuze kati yao. Mungu awabariki kunifuata. Amen.